Picha.
Nazo tuma hizo picha, screenshot, tume picha,
Tuma.
Unipe namba yako kama ni ya PA wako nikutumie. Huyu Truth Watchdog hawezi niona.
tuma,
Tuma.
tuma,
Truth Watchdog, umepigwa pigwa.
Tuma.
Truth Watchdog, I'm your death.
Tuma.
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 Nipatie namba nikutumie.
Mtumie namba.
Timala ya mzee, mi nakulangwa na watu wakubwa bro.
Unakula wakati imesemekana unanyonyana vinembe.
Bro, mi sikulangu vinembe. Huyu Keta alikuja siku moja.
Nitumie nani? Si umesema una evidence.
Wacha haina shida.
Iko
Kuna siku moja
Kitabidi usinidanganye, mimi nakuamini, usinidanganye.
siwezi kakuchocha.
sina kutumia evidence. Kila evidence nakutumia, mi sina issue.
Wacha atume kwanza.
Kuna siku moja Kate amekuja kotini.
Sina haraka.
Nitumie.
Wacha nimalize kiasi tu.
Na Keti amesema kwamba hakujui Rish Kamunge. Keti alikuwa
Si alikuja kotini akuwa na Peter apigangwe makofi. Kate, shida ni gani?
jitetee. Keti.
Kate, tunakumbuka kuja kotini.
Kiza Rish, nimeona umeandika hapo chini eti nilikuja kukupiga. Mimi nakuja kukupiga kama nakujua aje?
Hapana, huku nipiga, sio wewe ulinipiga.
Haya, kiza, kiza hiyo siku
Mlikuja na Kioi, alafu mkatengeneza WhatsApp group ati mkuja mnipigie hapo nje.
nisikize wewe.
Asa, okay, Rish Kamunge wacha nani Keti ajibu kwanza, usimuongelee katikati.
Nikapitishia ngo chini kwa maji.
Nisikize vizuri Rish.
I respond.
Funga mdomo, una maneno mengi.
Mimi WhatsApp yenu yenye mliform mimi nilikuwa hapo.
Haukuwa.
Mimi ulishaona kama nimekupigia simu?
Hukuwa.
Mimi najua hata mambo zenu kwenye mlitoana.
Hizo WhatsApp walizofomu zilikuwa za aina gani Keti, tueleze.
Hapana.
Anasema WhatsApp yenye ilikuwa ya watu wenye Rish walikuwa wanasema wamekoniwa na Rish. Mimi ushaini ndo nilikuwa kwa group.
Hapana, Kate hukuwa, but
Na kwa nini
Haya,
nakumbuka
Rish Kamunge pia amesema kwamba Keti, wewe siku ambao mlienda kotini wewe na Peter Kioi, Peter Kioi alikuwa anamwomba 1 million ili asiweze kumzungumzia kwa mitandao.
alikuwa kotini. Alikuwa kotini na Peter Kioi.
Ni ukweli au ni uongo?
Amesema mimi na Kioi tulimuomba 1 million.
Alisema ulikuwepo, ulikuwepo tu, Peter ndo alimuomba, unajua.
Kotini. Sio wewe. Kioi, sio wewe.
Mimi sijui kama walikuwa wanaongea, mimi sijui walikuwa wanaongelelea wapi. Mimi sijui hata kwa nini ananitaja.
Ulikuwa kotini? Hapana, Kate.
Nilikuwa kotini na hata sisi hatukuongea.
Ongea tu kweli.
Sikia, hii ya koti tulifika ikikaribia
That's it.
Napenda Keti anaongea sauti ya chini, lakini huyu amepayuka.
kuisha.
We Rish Kamunge.
Rish, kuna ndugu yangu mdogo ambaye tunakuanga naye nyumbani, alikuwa afaa aende kazi.
Ndio.
Nyumbani, wazazi wako nyumbani wanafanya shughuli zao, mi niko Nairobi.
Ndio.
Ikafika mahali alikuwa amepata, sijui waliconnect aje na Rish mpaka wakapatana online, sijui nini juu ya story ya kazi.
Mambo ya kujitafuta kama vijana. Ndio.
Mambo ya kujitafuta.
Ndio.
Sijui walipatana aje, akasema yeye amepata kazi, amepata mtu anataka kumpeleka kazi.
Ndio.
Hiyo mambo ya kutisha commission na pesa na nini, tukamuuliza unataka kwenda kazi wapi? Akasema nataka kwenda kazi Germany ya caregiving. Aya, tukamuuliza wanaitisha commission ya pesa ngapi ama ni nini wanaitisha? Akasema bora uko na ID, uko na passport, uko na good conduct na uko na medical.
Funguka.
Hizo zote tukalipa, tukamtuma pesa.
Ndio.
Kufika commission, kazi alikuwa anaenda kufanya caregiving Germany ilikuwa alipwe salary ya 120K. But before ende commission ilikuwa 230.
Ndio.
Sisi tukafanya venye tungeweza, juu tunajua kila mtu familia anatakianga mtu maisha mazuri.
Kweli.
Tukaenda tukafanya 1 2 3 nyumbani mpaka tukauza shamba mbele ya Mungu.
What? Mkauza shamba.
Shamba ikauzwa, tupate hiyo pesa ya commission na kila kitu.
Mungu wangu. Pole sana.
Ikapeanwa, tukapata 200. Ikatumwa. Evidence yote iko, venye sina namba yako nitakutumia nikishamaliza kuongea.
Haina shida.
Ikauzwa. Ikapeana commission, wakatuma kwa Rish kwa hiyo account yake.
Ndio.
After kesi ikatokea kotini, mara ya kwanza visa imetokea imechelewa, sijui sijastampiwa, sijafanya nini, nafaa enda naenda mwezi fulani. That was last year mwezi wa 8.
Ndio.
Wakasema commission imetumwa, haijatumwa, tukatuma. Sijui nini inahitajika kusign letter, sijui offer letter ya kazi, sijui nini imetumwa, tukafanya hizo kila kitu.
Ndio.
After kesi kutokea, Rish kupatana na wale clients walikuwa committed kwake. One of them was my brother, the small brother.
Ndio.
Kuna place inaitwa ABC Westlands.
Sijui kama mtu anajua ABC Westlands.
Napajua client, funguka, napajua.
Rish calls my brother, anamwambia I want to have a meeting with you. Wakaenda wakapata ABC Java House, wakapatana, wakakunywa chai na kofi, wakaanza kuongea. Because case yetu ilikuwa tusha file already, because after tupate news ile kitu ilifanyika tukaanza kufile case.
Kabisa.
Wakapatana na brother yangu. Sijui venye Rish alimuingiza box aje, wakaanza kuongea story.
Ya mapenzi.
Rish akampeleka kwa nyumba Gachie. Akampeleka kwa nyumba Gachie.
Ndio.
Ongea.
They had their time. Sijui bro wangu anifichangi kitu.
Najua.
They had their time. Vitu walifanya sijui kama bro alikorogewa ama nini. From there bro akakuja akaanza kusema hii kazi siendi na staki, wacha nifanye vitu nataka na maisha yangu, mmenisaidia mahali mmefikia.
Utamu alimlipa kupitia utamu kumrubuni.
Sijui what happened there.
Ndio.
Pole pole kuchunguza pole pole, cause I know I take responsibility of my sibling.
Your family, yes.
Kuchunguza pole pole na sikumwambia hata niliachana tuna kuangalia simu. Zile vitu alikuwa ameongea na Rish. Rish alimpeleka vitu alifanya with another person, they were three.
Mama!
They were three.
Funguka client, funguka. Threesome.
Gachie apartments. From ABC to Gachie si mbali, it's within Westlands Road.
Ndio. Ndio.
Vitu walifanya ndio kuconvince brother yangu to drop hiyo kesi because of what we had already paid for. Nataka kama Rish anajiamini akuje
Kwa namna alivyokuwa na kudunga meno ananyonya damu. Hiyo ni nyimbo umeiposti na video ndo wewe hapa na kuona.
Hivi mapenzi gani kupigana kama shule?
Unamaanisha ni mapenzi gani mlikuwa mnaishi na Peter Kioi ya kupigana, kuvuana aibu, kupigana, kung'oana meno mpaka umeenda kuweka mambo extra kwa namna alivyokuwa na kufanyia mambo ya ajabu ajabu. Mapenzi sio mapenzi.
Mie nampa huku.
Yaani ulikuwa unampa huku, yeye anapeleka kule. Ni kipindi kile ambapo unampa mapenzi yote, mwisho wa siku unajikuta amedeti na wanawake wengine na unamkalia kimya. Pole sana jirani, pole sana. Sasa tukimsubiri Rish Kamunge akiendelea, inasemekana wewe na Peter Kioi eti mulienda kotini kumtembelea Rish Kamunge, eti kulikuwa kuna maongezi ya 1 million kumblackmail Rish Kamunge ampe Peter Kioi ili asiwahi kumtaja mahali popote. Ukweli ni upi?
Mimi BOSSKHAN mi sijaiongea na Rish na sijui mambo yao na Kioi. Mi chenye nilikuwa najua walishaishi pamoja, lakini mambo yao wakiwa wawili.
Mlifanya walipambana. Nilijua ilishakulwa. Nilijua ilishakulwa.
Mimi nishaiongea na Kate. Utasema nimemtuma, nimewahi ongea na yeye.
Nilijua ilishakulwa kwa sababu haiwezekani majirani. Kwa maneno ya Rish Kamunge mwenyewe anasema Peter Kioi alikuwa akivua nguo akiona vitu vinacheza cheza kwacha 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 kwa suruali. Hakuishia hapo, anakuambia alimuweka kwenye nyumba yake mwezi mzima. Nikijiuliza, unamweka kama ndugu yako, dada yako, mjomba wako, nani yako, mwanamke na mwanaume ndani ya nyumba hao? Kumbe Rish Kamunge alikuwa mke mwenzako bila we kujua. True short, ndio mambo ni mengi.
Ah.
Rish Kamunge, okay, ni hapo, ngoja ni muhapo. Uko wapi? Guest. Rish Kamunge akitaka kupanda mtandao, guest imejaa watu wengi sana ambao siwajui na huwa sipandishi pandishi hivi hivi. Kwa Keti uliibiwa nyege, pole sana. Uliibiwa nyege bila kujua. Lakini ulikuwa hauji. Lakini Keti, mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi kwa Peter Kioi, mapenzi hayaingiliwi, lakini ukirudi kwa Peter Kioi, huu mtandao hautowahi kuishi kwa amani. Mwanamke hapigwi.
Mwanamke ni kama yai linatakiwa libembelezwe. Sijawahi kuona mwanaume anamng'ata mwanamke meno yanaingia mpaka shi, anaondoka na nyama. Unapigwa ngumi za macho, macho yanataka kutoka, reception inakufa. Angalia wiki moja umebaki peke yako, namna unavong'aa. Ingelikuwa MC Extern hajaoa, ningekuozesha yeye, lakini ndio hivyo, ana mke mwingine. Nyota yako naiona Amerika huko, naona akikubembeleza, nimeona mpaka umeanikwa eti mnaongea video call. Makende ikanicheza, nikasema huyu mwanamke anafikiria kitu gani? Sasa mimi kama mtetezi wa wanyonge sitaki urudi ulipotoka. Siku zote Mungu akikuepusha mahali, there is a reason amekutoa mahali ulipokuwa, anakusogeza mbele huku unapokwenda. Umenielewa? Umemute.
Nakuelewa vizuri sana.
Utarudi haurudi?
Sirudi kamwe.
Asante, makofi. Wanawake wajipende. Sasa wanawake wajipende. Huu ni muda tukimsubiri Shikamunge, tumpatie mic Tevin.
Acha nikwambie Bosskhan, acha nikwambie kitu.
Karibu, karibu sana ndugu yangu.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Unajua saa zingine ukiiba usiibiange mkulima mdogo. Unaona, anza na hao watu wakubwa. By the way, kina Truth Watchdog, kina Kate, wewe nani, nimekuwa nikiwafuatilia, nimekuwa tukiongea, nimekuwa nikisikiza mambo yenyu yote, lakini sijui niseme aje. Kwa wenye wananijua wanajua.
Funguka.
Kwa wenye wananijua wanajua Bosskhan. Mimi ni mkulima mdogo, sawa? Mimi TikTok nimejoin juzi.
Ndio,
Unasikia?
ndio,
Nimejoin juzi hii TikTok Bosskhan. Na ni after kutrend, after nilisaidia mama kwa gari yangu, alikuwa mgonjwa, nikatrend na nini vitu kama hizo. Sawa?
ndio.
Kate tutanisamea, mimi sijui kama bado mnaongeanga na huyo mtu wako, lakini acha niseme hivi.
Sikia Tevin, Tevin, Tevin,
Nilijaribu, kuna siku nilimpata, kuna siku Bosskhan.
Mgani hana kwa kuishi, hana kwa kuishi mgani.
Tevin.
Kuna siku Bosskhan.
Mute, mute. Hakuna mtu anaruhusiwa kuzungumza hapa bila kupewa mic, nitakublock na kukushusha. Nataka ujisikie huru Tevin, ongea yote ya kutoke, funguka client. Hapa hakuna kukushika, hakuna kukugusa hapa. Uko nitambua, ananitambua, usiogope. Chukua mic, funguka yote.
Hata siogopi mtu. Hata siogopi mtu.
Ndio,
Na ndio maana nimekuja na heshima ya kila mtu. Sawa?
asante sana, asante sana.
Nimewambia mimi ni mkulima mdogo hapa.
Wapi?
Sawa. Hii TikTok hata sijakaa, hata hii ndio mwezi wa kwanza inaisha.
Ndio, ndio,
Lakini mimi after kutrend, unaona, after kutrend, after kusaidia na kila kitu, sawa?
ndio.
Huyu jamaa huyo Peter Kioi, acha niseme Peter Kioi.
Peter Kioi,
Nilikuwa kwa live ya Malisafi wakiwa na Mwiti.
ndio. Kadoti.
Hata Peter Kioi alikuwa hapo. Hiyo siku alikuwa analia story ya sijui ameibiwa pesa, sijui Equity, sijui nini. Nikataka kupandishwa kwa hiyo live ya Malisafi kwa sababu Peter Kioi alijaribu mimi kuniibia, alijaribu kuniosha. Unajua aje?
Kivipi? Ehe.
Unajua aje? Hiyo time after nimetrend na nini, watu walikuja wakasema, juu ya huyu kijana kusaidia, juu huyu kijana kuwa na roho safi na nini, tunataka tumchangishie, tumfanyie hivi, tumfanyie hivi, tumfanyie vile. Hiyo time sikuwa hata guess, TikTok nilikuwa na followers kama 100 peke yake, sawa?
Ndio, ndio,
Peter Kioi akakuja na akasema hapana, alikuja kwanza akijiita MVP, unaona?
ndio,
Akasema mimi unajua mimi nikikuchangishia hii pesa itakuwa mingi sana, kila mtu atatoa pesa, unaona vitu kama hizo.
ehe, ndio.
Mtu mwingine akakuja mwenye sijui anaitwa nani, ni venye niliibiwa simu ya kwanza ningekuonyesha. Mtu akanitext akaniambia hapana, huo jamaa ni mwizi.
Twende nayo.
The moment ataanza kukuchangishia hautapata hata pesa zako zote, unaona?
So story ilikuwa ni kukuchangishia, lakini behind the tent achukue ile pesa.
Sasa alikuwa anataka hiyo story ya kunichangishia. Mimi kabla nijue hiyo story yote ya ati hana pa kuishi hana nini, mimi hata sitaiongelea juu sikuwa hiyo masaa. Sawa.
Ndio,
Huyu jamaa akasema atanichangishia, mimi nikaambiwa hapana, usijaribu, usijaribu hata kidogo. Huyu jamaa si mtu mzuri. Unaona?
ndio,
Mimi nikaenda nikaambia Peter Kioi, mimi nilienda juu alinitext hadi inbox, akaniambia hapana, tunafaa tufanye hivi na vile. Mimi nikamwambia mimi kwa saa hii Sina haja na hiyo. Unaona?
Wait, wait kidogo.
Yenye itajileta, itajileta.
Alikuambia wait, mtaratara kidogo. Tunataka tufanye vile na vile. Hii vile na vile ifungue, funguka nayo. Tunataka funguka.
Mimi sikiza, akanitext akaniambia, "Hey, Kelvin, mimi nataka kuchangishia hivi na vile, hii pesa najua itakuwa mingi, tufanye hivi na hivyo."
Ehe. Ehe.
Mimi mara ya kwanza unajua mimi simjui na mimi sijui, mimi sikuwa na mfollow by the way. Mimi nilikuwa najua kina Truth Watchdog, kina wewe, kina Mwiti, kina Malisafi, watu kama hao, unaona?
Ndio.
So akaniambia mimi ni MVP, mimi sijui nini nini, kwanza unafaa uweke hapo purple. Mimi nikamwambia hapana, mimi acha chenye itakuja acha chenye itakuja ikue.
Purple tena. Ndio.
Atinafaa kuweka purple hapo.
Ehe.
Nikamwambia acha chenye itakuja ikue. Na hata akiwa hapa nilijaribu kupanda hiyo live ya Malisafi lakini sikupandishwa. Na nashukuru umenipea nafasi ya kuongea na wenye wanasikia wasikize.
Ndio. Mhm. Funguka.
Unaona?
Mhm.
Mimi nikamwambia hapana, haitaweza. Ameshinda akinisumbua. Ni venye acha nikwambie, BOSSKHAN, nikiweza nikipata hizo messages na kutumia.
Mhm. Ndio.
Ameshinda akinisumbua anataka kuchangisha. Mpaka mimi nikashangaa. Kama wewe ni MVP na ukichangishia watu inafikanga pesa mingi hivyo, mbona unashinda ukisumbuana na mimi na mimi ni mkulima mdogo? Unaona?
Intention yake ilikuwa mchange pesa then mgawane. Na we hukupenda.
Exactly.
Yes.
Exactly, kitu kama hiyo. Naye hata sikugawana, unajua mimi sikuwa najua kunaendanga aje.
Mhm. Ndio.
So definitely angenichangishia na bado aniibie. Unaona?
Ndio.
Ameshindanga akiinsist hivyo, akiinsist hivyo. Nimekuwa nikimkataza, nimekuwa nikimkataza.
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Na sasa hiyo siku venye alikuwa kwa live ya Malisafi, hadi Mwiti angekuwa hapa angekueleza. Nilitext hadi Mwiti na nikaambia Mwiti, hey, mimi tafadhali mnipandishe juu jamaa venye ananisumbua.
Mhm.
Hapana, huyu jamaa si mtu mzuri. Juu kila time anashinda akiinsist. Anaingia live anaongelea Telvin. Hiyo time story yangu ikitrend. Oh, Telvin sijui nini.
Ndio.
Juu sasa hiyo watu wameshaanza kunijua na vitu kama hizo.
Ndio.
Kwa hivyo mi nataka kumwambia hivi, ukitaka kuiba, ibia wakulima wakubwa wakubwa, ibia kina Rish, ibia wewe BOSSKHAN, ibia Truth Watchdog.
Rishi naye pia ni mwizi.
Mimi wakulima wadogo, mimi
Mwizi naye
Pesa
ukiniibia mimi unataka niende wapi
Sikiza.
nungu.
mimi?
Sasa huyu Rishi naye sinasemekana pia ni mwizi.
Ukiniibia unataka niende wapi mimi?
Mambo ni mengi TikTok.
Unasahau kitu moja, BOSSKHAN. BOSSKHAN.
Rish Kamunge, hujanitumia video ambayo umesema unaenda kutuma, sijaiona.
BOSSKHAN. Ni vile siwezi tuma video unless mtume picha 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 mpaka imalize.
Hana, mwambie atume hizo picha.
Situme nazo, tuma hizo picha picha, screenshot, tume picha
Tuma.
Unipe namba yako kama ni ya PA wako nikutumie.
picha.
Huyu Truth Watchdog hawezi niona.
Tuma,
Tuma.
tuma,
Truth Watchdog umepigwa pigwa.
Tuma.
Truth Watchdog, I'm your death.
Tuma.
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 Nipatie namba nikutumie.
Mtumie namba.
Timala ya mzee, mi nakulangwa na watu wakubwa bro.
Unakula wakati imesemekana unanyonyana vinembe.
Bro, mi sikulangu vinembe. Huyu Keta alikuja siku moja.
Nitumie nani? Si umesema una evidence.
Wacha haina shida.
Iko
Kuna siku moja
TWD, usinidanganye, mimi nakuamini, usinidanganye.
siwezi kakuchocha.
sina kutumia evidence. Kila evidence nakutumia, mi sina issue.
Wacha atume kwanza.
Kuna siku moja Keta amekuja kotini.
Sina haraka.
Nitumie.
Wacha nimalize kiasi tu.
Na Keti amesema kwamba hakujui Rish Kamunge. Keti alikuwa
Si alikuja kotini akuwa na Peter apigangwe makofi. Kate, shida ni gani?
jitetee. Keti.
Kate, nakumbuka kuja kotini.
Kiza Rish, nimeona umeandika hapo chini eti nilikuja kukupiga. Mimi nakuja kukupiga kama nakujua aje?
Hapana, huku nipiga, sio wewe ulinipiga.
Haya, kiza, kiza hiyo siku
Mlikuja na Kioi, alafu mkatengeneza WhatsApp group ati mkuja mnipigie hapo nje.
nisikize wewe,
Asa, okay, Rish Kamunge, wacha nani Keti ajibu kwanza, usimuongelee katikati.
Nikapitishia yangu chini kwa maji.
nisikize vizuri Rish.
Arespond.
Funga mdomo, una maneno mengi.
Mimi WhatsApp yenu yenye mliform mimi nilikuwa hapo.
Haukuwa.
Mimi ulishaona kama nimekupigia simu?
Hukuwa.
Mi najua hata mambo zenu kwenye mlitoana.
Hizo WhatsApp walizofomu zilikuwa za aina gani Keti, tueleze.
Hapana.
Anasema WhatsApp yenye ilikuwanga ilikuwa ya watu wenye Rish walikuwa wanasema wamekoniwa na Rish.
WhatsApp.
Mi ushainikon ndo nikuwa kwa group.
Hapana, Kate hukuwa, but
Na kwa nini
Haya,
nakumbuka
Rish Kamunge pia amesema kwamba Keti, wewe siku ambao mlienda kotini wewe na Peter Kioi, Peter Kioi alikuwa anamwomba 1 million ili asiweze kumzungumzia kwa mitandao.
alikuwa kotini. Alikuwa kotini na Peter Kioi.
Ni ukweli au ni uongo?
Amesema mimi na Kioi tulimuomba 1 million.
Alisema ulikuwepo, ulikuwepo tu.
Kotini.
Peter ndo alimuomba, unajua.
Sio wewe. Kioi, sio wewe.
Mimi sijui kama walikuwa wanaongea, mi sijui walikuwa wanaongelelea wapi, mi sijui hata kwa nini ananitaja.
Ulikuwa kotini? Hapana, Kate.
Nilikuwa kotini na hata sisi hatukuongea.
Ongea tu kweli. That's it.
Sikia, hii ya koti tulifika ikikaribia kuisha.
Mimi napenda Keti anaongea sauti ya chini, lakini huyu amepayuka. We Rish Kamunge, mwizi tapeli mkubwa, tulia hapo hapo, tufuatilie namna kunavyoenda. Wacha kuongea sana una nani hapa?
Mimi tulifika,
Nani Kate, katika maongezi yao Peter Kioi na mwenzake Peter Kioi na Rish Kamunge, ni kitu gani ambacho unakijua between wao kwa wao?
mimi apart from kujua walikuwa nakaa pamoja, mi wakiongea vitu zao, mi hakuna kitu yenye nishaingililia ya Rish mimi. Mi hata vile walianzana kupigana, mi sijawahi ingililia mambo zao hivi hata siku moja.
Walikuwa wanaishi?
So hata sijui kwa nini ananiambia. Mi kotini tulifika, nilikuwa naenda kufanyiwa hizi microblading hiyo siku. Nitaka niambie tu nimpitishe kotini asikize kesi. Hata kesi yenyewe tulisikiza dakika hata 5 hazikuisha. Huyu alikuwa amekaa huko mbali, si tulikuwa tumekaa nyuma. Hata 5 minutes hazikuisha kwa koti ikaisha. Ndio Peter akaenda kupatana na complainants wengine huko nje wakiongea. Mi nikawachukua video na nikasimama kando waongee. Sasa sijui mimi Rish ananitolea ananiingiza kwa hizi maneno za nini.
So wewe unachokijua kwa makofi tafadhali.
Mi sijui mambo.
Rish Kamunge alisema yeye mwenyewe kwa mdomo wake ameongea kwenye kitabu nimeandika, amesema kwamba alikuwa anaishi na Peter Kioi one month. Na wewe ambao ni ex wa Peter Kioi umethibitisha kwa herufi kubwa kwamba unachokijua kwamba Rish Kamunge alikuwa anaishi na Peter Kioi, maana yake ilikulwa.
Mambo zingine sijui zao mimi.
Ilikulwa, ilikulwa, ilikulwa.
Naweza ongea. Naweza ongea. Kwenda umbwa. Naweza ongea Bosskhan.
Kelvis, Kelvis, wewe na Rish Kamunge kuna mahali mnajuana labda?
Okay, acha nikwambie.
Naweza ongea before ongee.
Unajua
Tulia kwanza, Rish Kamunge, si utulie, nende na mtaratara vizuri.
Mbona naangushwa basi?
Ni kwa sababu unashindwa wenzako wamemute.
I wanted to clarify about Kate. Kate walikujaga kotini wakuwa na Kioi.
Utaklari. Ehe.
Si niongee.
Ongea.
Kate walikuja na Kioi kotini.
Ehe.
Kioi kutoka nje akatengenezanga WhatsApp group yenye Kate anajua.
Ehe. Ehe.
But Kate hakuwa kwa hiyo WhatsApp group.
Sawa.
Sababu niko na namba kadhaa niko kwa hiyo WhatsApp group.
Mhm.
And the thing was, wapigapiga gari zangu mpaka ziishe.
Mhm.
Nikapitishiangwa chini. Kate alikuwa kotini. Ambieni Kate awaambie ukweli. Cause Kate alikuja akasikia nimeachiliwa na 5M, nikalipanga 5 million nikatoka.
Mhm.
Yes.
Milioni ulilipa.
Nililipa.
Pia waonyeshe hakuna 5 milioni ulilipa, acha uongo wewe.
Kate.
Jehova.
Kate.
Kate, ulikuwa kotini.
Receipts.
Ongea.
Kate, kwa haya maneno ambayo amezungumza, msema kweli mpenzi wa Mungu, tunakunywa chai but tunaangalia ukweli unatoka wapi.
Ongea.
Katika hizi mambo zote ambazo Rish Kamunge amezungumza, si unyamaze Rish Kamunge, mkundu samaki.
Kate, ulikuwa kotini. Ongea.
Aha, alafu kukaenda aje?
Ukweli ni upi ambao unaujua katika maongezi ya Rish Kamunge amezungumza hapa?
Rish Kamunge mambo yake ya kugonga gongewa magari hiyo mi sijui, lakini group yenye ilikuwa ya watu wenye alikuwa wanasema wamemkona. Sasa mi sijui kwa group ni kenye nilikuwa najua ni historia ya watu wenye walikuwa wamekoniwa na huyu ndio group ilikuwa imefomiwa. Mi sijui mambo ya kama kuna watu walikuwa wanaenda kugonga magari. Mi hata mtu akienda kushikwa sikuwa najua kitu yoyote mimi.
Oh. So grupu ambayo ilikuwa imekuwa formed ilikuwa ni grupu ya watu ambao wameibiwa na Rish Kamunge mwizi tapeli.
Eh, hao ndo wenye walikuwa kwa group. Sijaiona ingine ya watu wenye wanaenda kupigana magari.
Kitu gani kilikupa nguvu Kate, kwa upande wako wewe kwenda kumtembelea we na Peter Kioi nani Rish Kamunge ambaye ni mwizi, na huku chini ya na huku kwenye mitandao Peter Kioi akimfungulia live every single time akimtukana? Kitu gani kilikupa nguvu kwenda kumuona Rish Kamunge huko?
Sasa mimi BOSSKHAN nilikuwa nimeenda kufanyiwa microblading. Hata hiyo siku niliingia live town. Nitaka niambie haya naenda kupitia kotini, naweza kumpitisha. Ndio tuende nini town baadaye. Si tukaenda milimani, alafu vile tulienda Ndio hata koti ilikuwa inakaribia kuisha. Akaambiwa sijui lazima atoe sijui 5 million ama ni nini ndio atoke. Hata sikuwa nasikiza vizuri kenye ilikuwa inaendelea. Mi vile koti iliisha hata 5 minutes hazikuisha ndo tukatoka nje. Hao watu wenye walikuwa wamekoniwa wakapatana na Peter wakaongea. Mi sijui hata sijaiona mimi story yenye mi anasema nilimuitisha pesa na Peter, mi sijawahi kuongea na huyu mtu.
So kwa jicho lako la kumanina la kuona mbali, Peter Kioi na Rish Kamunge walishakulana. Ah, accepted. Tayari umeshanipa majibu. Sasa hapo umeshanipa majibu. Ukiona mwanamke anatabasamu, maana yake ni hehehe, ni ukweli, ni ukweli. Ndio alikuwa anamaanisha. Asante sana kwa kunijibu kuhusu hiki. Nirudi kwa Teves pia. Teves, nani nimemshusha kidogo ili asiinterrupt. Unamjuaje nani, wewe unamjuaje nani Rish Kamunge?
Acha nikwambie, mimi Rish nimekuwa nikimuona kutoka kitambo. Ni kama kuniuliza venye najua Truth Watchdog, unaona?
Ndio.
Lakini hiyo siku naitwa nani huyu? Huyu mtu wa Kate huyu. Anaitwa Kioi. Nilisikia sijui anaitwa, okay, huyo Kioi. Huyo Kioi akiwa live, alikuwa sijui live ya nani. Akiongelea story yangu akisema ati yo anafaa kunichangishia na nini. Pia Rish alikuwa hapo, Rish alisikia. Unaona?
Okay.
Jana Rish hata amenifollow juzi ama ni jana ama ni lini. After nimesikia historia ya nani Kioi akisema sijui yo wakitupiana wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, nilisikia kwa Mali Safi.
Ndio.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia nilienda kwa hiyo live ya Mali Safi na hata Kioi alikuwa hapo mwenyewe akilia akisema sijui Equity sijui imemuibia pesa ngapi wewe, sijui imefanya nini, sijui imeenda ikafanya nini, akishambwa na Muiti.
Ndio.
And guess what?
Na nikataka sana wanipandishe hapo.
Nimemshukisha na Equity.
Ndio.
Nikataka sana wanipandishe hapo. Kwa sababu mi hata hiyo time sikuwa najua Rish. So mi nikataka wanipandishe hapo juu huyu Kioi alijaribu mimi, alijaribu kuniibia mimi.
Ndio.
Na mimi si mkulima mkubwa. Mbona unakuja kuibia mkulima mdogo? Unakuja kuibia mtoto. Najua, acha nikwambie Bosskhan, mimi sikuwa najua. Mimi sikuwa najua jamaa. Juu jamaa hata akikuja inbox alikuwa anasema mimi ni MVP, mimi nakwambia mimi naweza changisha mamilioni, naweza fanya nini? Unaona vitu kama hizo.
Ndio.
Na juu enyewe ukiangalia the kind of following ako nayo, juu hiyo time mimi hata sijui nilikuwa na followers 100. Mimi sasa sikuwa najua mbona anashinda akiinsist ati mimi anichangishie kwa sababu watu walikuwa wanasema wanataka kunichangishia. Unaona?
Ilikuwa ni kuchanga ili baadaye mje waibie watu, watu na unajulikana, mwisho wa siku ilikuwa ni kuibia.
Bosskhan,
Sasa tunarudi kwako. Rish Kamunge, mpaka sasa
naweza ongea?
tumeshajipia kwamba unapita Kioi mlitombana mara saba, mara 77 ndani ya mwezi.
Hapana. Can I talk? Can I talk?
Subiri kidogo.
Can I talk?
You gonna talk.
You don't have to.
Tulia kwanza shangazi.
Bosskhan, niko na swali. Utatoa wapi evidence ya kwamba mimi sukuli yangu na VP, sukuli yangu na Wamasai, sukuli yangu na watoto?
Utaongea. Kwa nini unaishi na bwana wa wenyewe kwenye nyumba yako mwezi mzima ukimwangalia boxer tarimbo ikicheza cheza?
Boss alikuwa na date Nifa. Alikuwa na date Nifa. I wanted to talk to Kate before nitoke.
Ongea naye hapa. Lakini wewe ni mwizi wa nyege pia.
Mambo. Kwenda, mi skuli yangu na VP, skuli yangu na watoto.
But video yako eti kuna video yako unarambana vinembe inasemekana ipo.
Mi sikulaki vinanda bro, mi napenda miti.
UWD, unitumie hiyo kitu nihakikishe kwamba ni ukweli kweli.
Ndio akutumia nipea miti kumbwa.
Na kama ipo
Achilia.
umemute nani TWD, umemute.
Mi nakusikia, mi nakusikia.
Kwanza nataka tusikizane hapa. Wacha ni rekodi hii. Hautani blame nikitumia Bosskhan hizi video.
Mi nitakublame.
Kumanina, kumbe ni ukweli.
Manina sana.
Hapana, si sababu ya ukweli.
Kumbe wewe ni wa Mlambezi wewe.
Hapana, mimi sikulangi madem.
Na kwa nini unasema kwamba ungesema hivi?
I want basi kutumia video before nishuke.
Sema hivi. Fungua video useme mimi Rish Kamunge, video zinataka kutoka, Sito blame mtu wa aina yoyote.
Sawa.
Fungua kamera na uongee hivi.
Wacha nifungue.
Sawa. Fungua. 1 2 3. Twende.
Mimi Rish Kamunge sijai kuwa na msichana, nimekuwa tu na chali yangu peke yake.
Sasa hizo nini anasema?
Tulia, tulia.
Naweza maliza mwenye Truth Watchdog amewai muita na kamfanyia.
Endelea. Swali langu kwako nikiendelea kurekodiwa. Hakuna video yote ambayo itatoka sasa ukinyonyana kinembe, hautolaumu mtu yoyote ambaye ameitoa.
Naweza laumu kwa nini?
Unalaumu kitu gani sio ukweli?
Mimi naweza, wacha nimalize please. Mimi sijai kuwa lesbian.
Sema sitolaumu basi.
Mimi sijai kuwa lesbian. I'm not a lesbian bro.
Ndio kama wewe haujawahi kufanya hivyo, unatakiwa useme kwamba sitolaumu mtu ili damu mzigo.
Sawa basi, aiwachilie basi, na kama si ya ukweli tuingie kotini kama rafiki yake. And before ni
Na kama ni kweli, na kama ni kweli
tuingie tu kotini, nitamuita.
hapa why ni kotini, why? Fuck you. Shuka mkundu siafu, mlambezi wewe mnyonyezi.
Si angejaribu aone.
Shusha.
Saa hii.
Unanikosesha vitamini zote zimenisha kwa mdomo. Nguvu zinaniisha, makende inanicheza, kumbe unanyanywana vinembe uko hapo unauniambii. Lady Jacqueline, si uje usiumkujie huyu client wako mpya. Na mimi hapa hapo nimeongeza chumvi. I wonder. Unajua mtu ambaye anajiamini kwamba hajatenda kitu nani, angesema mimi sihusiki na chochote na video ikitoka si, yani sitolaumu yoyote.
Boscan, wacheni niwapee update, okay?
Ehe.
Kwa sababu alikuja kuniongea kama siuko.
Ndio.
Huyu mwanamke alikuwa na tabia mbaya ya kutumia wanawake.
Ehe.
Anakuja anakuandika kazi, anakuvuta haraka kabla hajakusort.
Ehe.
Sasa akawa kila saa unaona, mkiangalia hata hapo nyuma alikuwa anaandika we are looking for sijui secretary, can you take a video, can you take, kwa sababu alikuwa anawavuta haraka haraka.
Ehe.
One of the secretaries akakasirika,
Ndio.
akanipa link ya Gmail ya huyu mwanamke huyu. Hizo video zote wakinyonyana, na kuna mwanadada hapo sijui ati sister yake sijui alikuwa anajifanya ni sis.
Ehe.
Hizo video zote, video zaidi ya 10.
Taarifa iliyonifikia kwenye kiti changu hapa nilipokaa, chai inamwagika.
Sasa mimi
Chai inasemekana kwamba video uliokuwa nayo Rish Kamunge anakulana na Shiki.
kwa heshima tu nikasema kwa sababu story yangu sio kuhusu personal life yake, yeye anasema amenipeleka kwa polisi.
Sikia. TWD, chai imenifikia, wacha nifunguke tu. Inasemekana hiyo video ya kinembe Rish Kamunge alikuwa ananyonyana na mwanamke anaitwa Shiki.
Funguka.
Haya, endelea. Asante.
Anafikiria anacheza.
Asante.
Sasa mimi kutumia hizi video nikaona this is too personal, unaona?
Ehe.
Kwa nikasema nitashikilia video, sitaweka hata kwa Telegram. Watu walikuwa wamenisumbua niweke, nikasema hapana, kwa heshima sitaweka.
Ndio.
Sasa Rish Kamunge anakuja hapa na stori za uongo ati mimi nikampigia magoti nikapelekwa Nakuru, sijui nikashikwa. Sijawahi Boscan, mbele ya Mungu, sijawahi shikishwa na Rish.
I know. Ehe.
Huyu mwanamke venye anajigamba hivi, si ile siku alikuwa ashaanza kujigamba kwenye mitandao kusema kwamba Truth Watchdog ameshikwa. Nikakuja live nikamuuliza nimeshikwa nikiwa wapi? Unafikiria Rish angechukua picha hata moja ama achukuliwe picha atumiwe ndio huyu tumeshika?
Lazima angekuleta hapa kwenye mahakama ya kuanika.
Sasa ama DCI wake mbona hukumtumia picha wamenishika mimi?
Nashindwa kuelewa sasa.
Huyu ni muongo, atulie na uongo yake. Kama anataka kurudi kwa media, arudi na jina ingine na asijaribu kucheza. Mimi nilishikilia video nikasema sitaweka kwa mitandao palipopote, lakini wanawake alikosea, ndio waliliki hizo video.
But na mimi nakwambia hivi, haitofika 24 hours haijanifikia video kwa sababu nimekuambia
Boscan, ningependa arudie akisema ya kwamba nakuliwa. Arudie tu akisema ya kwamba kuna video nakuliwa.
Utakuja kunitishia hapa.
Wewe achana mimi bana, si umeshindwa, si umesema tuzirelease?
Umeshashindwa wewe. Na Shiki ndo mwanamke ulikuwa unanyonyana na Shiki. Na haja niambia yeye ni chai imenifuata hapa na video ninapewa muda si mrefu. Napewa video.
Boscan, It is okay. Nasema from kiasi tunaweza ongea sasa.
Haya,
Nasema Truth Watchdog tuko naye hapa. Nasema Truth Watchdog tu aseme ya kwamba kuna dem fulani tunakula na yeye na jina yake ni nani?
Mimi ndo mwenye platform, chai imenifikia ya uhakika na evidence inatumiwa. Nasema kwamba eti
Sio wewe Bosskhan mwenye amekupa information.
mimi kama kipenzi cha watu, wacha nifunguke, tupelekane polisi. Usimuingize kijana wa wenyewe ambaye yuko zake Kenya kasonga na
Hapana, amesema ya kwamba ako na evidence akutumie.
hawezi kusema. Hakuna, hawezi kunitumia sababu hana namba yangu.
Hakuna haja tuharibiane majina. Mimi sijai kuliona mwanamke aseme ya kwamba dem ananikula sio
Sio mimi natuma, kuna mwenye anatuma.
Sio yeye anatuma. Kuna mwanamke ambaye ni rafiki yako
Sio mimi.
sawa.
wewe ambaye ulikosana na yeye ndo ananifuata kwa inbox.
Basi anitumie basi, akuje mbele tupelekane venye tumepelekana na Peter Kioi, venye nimekutumia evidence ya Peter Kioi.
No. Ngoja ni kumute kidogo, ngoja nimpe protocol kidogo.
Yangu iko wapi evidence?
Rish Kamunge, narudia tena, kuna mwanamke ambaye ni rafiki yako, mlikosana 2024 juzi, ananiambia Bosskhan na kutumia hiyo video sasa hivi, na mwanamke ambaye Rish Kamunge alikuwa ananywa naye kinembe anaitwa Shiki. Nimeongea hapa bila hata
Sina issue, mi sina issue, sina issue na anyone.
TWD yote.
I'm just saying Truth Watchdog amekuja hapa kwa platform yako akasema kuna dem alikuwa na
But ulimwanza wewe, ndio ulileta chai, amekuja kurespond.
nilisema ya kwamba nimewaishikisha Truth Watchdog akasema ni uongo. Si ni ukweli?
Amesema ni uongo, tukaomba evidence hujaleta.
Sawa, nimeshatuma lakini ni video. So angalia kwa Instagram yako.
Umetuma wapi?
So
Nipo kwa inbox. Okay.
Truth Watchdog, umesema ya kwamba nakuliwa na dem. Dem gani? Truth Watchdog mgani?
Wewe Rish Kamunge, unaona watu matako yako.
Ongea tu,
Video iko wapi hapa?
nimetuma.
Video iko wapi hapa?
Tuangalie, si nimekutumia more than that is yesterday.
Hii hapa inbox niko video where? Which video?
Nime screenshot video moja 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 kwa mimi siwezi manage kutuma video.
Hakuna video. Rish Kamunge, sipendagi uongo, watu wananijua.
Nimetuma video Bosskhan.
Hapo maambuzi walai.
Mimi si mwenda wazimu.
Hakuna video hapa. Message yako ya mwisho ni hapa, ni screenshot ukinionyesha kwamba unaongea na Dennis about the truth with TWD.
Huu Truth Watchdog akishikwa.
Hakuna cha kushikwa, hakuna video umeonyesha akishikwa, hakuna video hapa. Hebu weka green screen.
Haya,
Weka green screen.
kiasi.
Weka hizo picha green screen hapo.
Wacha niweke green screen.
Kuja big screen.
Ati mwendo wazimu mdogo hapa mwenye ajifanya DC ati anga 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 cake what?
Weka evidence na kama kumvamia, mimi si unanijua nitabadilika kama kinyonga, nitamubadilikia muda si mrefu. So tuwa focus kwanza na wewe. But as long as hatujaona kosa kwake, bado tunasimama na tunataka mimi na guys, napendaga ukweli katika mambo yote, nasimamaga na ukweli. Wacha kupani.
Haina shida.
Weka green screen hapo. Tuone
Kiasi dakika moja.
tunakusubiri.
Wacha nike.
Natamani kuona ulimi unauchomoa kama nyoka. Acha kacha kacha kacha. Haya majirani.
Ah, haifai kuwa hivyo. Wacha niweke tu phone.
Eh?
Wanacheka.
Ah, hatu.
Nikutumia videos zake akipigwa.
Rishi su tuwekee nani?
Pamoja.
Tuwekee green screen. Hatuoni.
Na ngoja kiasi tu please. Niwaekee. Huyu Truth Watchdog nawaekea.
Waswahili wasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza.
Amepaniki.
Nataka mtu hata nikojo wange. Bosskhan niangalilie.
Niko na kutumia jicho, na jicho la kumanina.
Dakika moja tu.
I'm waiting.
Dakika tu moja.
Achana comment section, focus.
I'm sending Jehovah. Dakika tu moja.
Mtume hapo sawa. Alhamdulillah, angeniua yule.
Tu moja. Angalia, angalia ni yako.
Niko rada, ukituma nitaona, niko rada naona.
Angalia Instagram yako. Hii simu yako.
Niko naona na hii simu yangu.
Angalia.
Naona.
Sawa.
Maana mtu si mtu, jini msukule. Mapenzi ni mapenzi gani? Pita kio ya mlala Rish Kamunge.
Mambo ni mengi chini ya maji.
Iko wapi?
Tunasubiri, tunasubiri bado. Kiki the Queen, popote ulipo na wewe. Mambo kumbe TWD na wewe pia na wewe so wa hivyo. Safari yako kipindi kile na Kiki the Queen, tukisema kwamba nataka kumkata mtu vidole vya miguu. Kumbe Peter Kioi na Kiki the Queen walikuwa ni wapenzi na hujawahi kutuambia. Wanatongoza, wananyongeshana usiku kucha. Anataka kupelekwa mpaka Amerika.
Hapana. Eh? Ah, nimeambiwa nisiende hapo, lakini haikukuwa hivyo mwanangu. Mimi nakwambia.
Sasa Rish Kamunge amefunguka, ametutumia mpaka invitation ya Peter Kioi alitaka kwenda majuu. Na hapo hapo
Alikuwa Sawa, alikuwa anataka kwenda majuu.
Wakati sauti inasikikana Peter Kioi akimwaga. Yani anamwaga kama kondoo ambayo ipo inatafuta mchungaji. Peter Kioi inasemekana alikuwa anamwaga na akiwa na sio maneno yangu majirani, mlikuwa hapa. Sijasema mimi. Rish Kamunge amesema mwenyewe kwa mdomo wake. Eti alikuwa anasikia usiku wa manane kondoo zinawika. Kwenda kuchungulia kwa umbali anasikia ni Peter Kioi akimwaga akiwa na Kiki the Queen. So nikajiuliza vita zao wanataka kuuana, hizi vita zilikuwa zinatokea wapi? Kumbe ni mapenzi, kilio. Sasa namuuliza sasa, na wewe Rish Kamunge ulikuwa unaishi vipi na Peter Kioi? Mwezi mzima unaishi na mwanaume wa wenyewe na huku akivua boxer, eti ukiona kitu kinacheza cheza kwa suruali. Rish Kamunge, kumbe ilikulwa. Namuuliza Keti. Keti amecheka kicheko cha kumfufua marehemu. Maana yake Bosskhan, huo ndo ukweli, walikulana. Makofi kwangu. Rish Kamunge tunakusubiri.
Hapana, si alisema ako na picha za mimi nimeshikwa. Nataka apeane. Bosskhan alikuwa na ngoja.
TikTok wewe. TikTok mimi nitoke niende, nihame niende wapi mimi? Kipenzi cha watu mimi nitoke TikTok niende wapi? Mpaka watu wananyonyana vinembe, unafikiri mchezo jirani? Mtu anatoa ulimi kama nyoka, kiarage na kicheza cheza, pu, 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 anakivuruta, anakivuruta, anatema, anakivuruta. Mtu shiki huyu mmoja, shiki huyu, shiki huyu mmoja. Ah, jamani, hata kama ni nyege. Hata kama ni nyege.
Kwani screenshot inachukua miaka ngapi kukuja?
Namsubiri yeye hapa. Imagine akiamka kesho asubuhi atakuta ameaibika sana. Na hii mbali na wizi, atakuwa amejipatia jina lingine la uongo zaidi yani. So it means kila mahali atakuwa anapita atakuwa anapigwa mawe, atajichukia.
Alete hizo evidence zake si.
Ooh, abujubuju.
Bosskhan.
Thank you.
Mtu ametumana amelipa DCI, nishikieni huyu mtu. Watanishika wakose kumtumia picha.
Lazima mpatie evidence.
Aya, ndio hii screen aweke. Mwekeni big screen aweke. Hatuna haraka. Nani ako na haraka?
But imagine kuna demu rafiki yake wa karibu.
Lala hapo.
Aki mademu wapendani. Unajua ndo amenifuata na ananiambia kwamba nakutumia hiyo video.
Mimi na kwa Bosskhan, mimi nilikuwa nimekaa hivi. Huyu madam alinishtaki. Hiyo nani ukweli?
Ndio.
Akanipeleka hapa headquarters. Nikaitwa for defamation. Mimi nikaenda nikatoa proof. Nikaambia mapolisi, siiti huyu mwanamke atoe video yenye mimi nimemuita mwizi.
Majirani, mambo ya AI nayajua, tulieni hapo hapo.
That time
Akileta nitajua kuna namna, tulieni. Ehe.
Rish Kamunge akaenda kusema mimi nimemdefame, nasema yeye ni mwizi. By that time nilikuwa nimedisagree na yeye, nikasema Rish Kamunge, huwezi danganya watu, unawapeleka ushago ya Canada na wewe mwenyewe hujawahi kanyaga Canada.
Hiyo nayo ni balaa.
Unaona?
Ni kweli.
Sasa unaambiaje watu unawapeleka Canada na hujai kanyaga Canada? Na hakuna job kama hizo Canada zinapeanwa hivyo. We ni muongo. Akasema mimi nimemuita mwizi, anaibia watu bla bla bla.
Ndio.
Akanipeleka huko wakakosa evidence. That case was withdrawn. Sasa yeye kusema ati mimi nilishikwa nikapigwa ati nikafinywa makende. Mwambieni atoe evidence.
Ujumbe umenifikia through TWD. We Bosskhan, unachokisema ni ukweli.
Haya, weka hapo.
Mimi mwenyewe najua kila kitu, usinitaje jina na kutumia evidence zote. It is true. Peter Kioi na Rish Kamunge walikulana wakitafutiana, akimtafutia client wa kupeleka majuu. Sasa basi inaonekana Peter Kioi alinogiwa na huyo mumama. Mwisho wa siku huyu mama naye pia alishashukiwa na sponsor wake. So kila mmoja akaamua kukaa mbali, na ndipo vita zao zilipoanzia. Na kutumia evidence usinitaje.
Haya, aseme ni mimi. Ati nilishikwa.
We.
Huyu mtu ni muongo sana. Akuja alete evidence, mpatieni screen kubwa.
Eti kama uamini, muulize Rish Kamunge aliwahi akampeleka hadi maombi Giligili, huku akiombeana kwamba wanaweza wakaishi. Ilikuwa ni mambo ya kuombeana in future, angalia kwamba Rish Kamunge anaweza kaishi na nani, na Peter Kioi kama mume na mke, yani bibi na bwana.
Ay.
Rish Kamunge, bado tunakusubiri, kikao kinakusubiri. Heaven
Huyo hakuna pale anarudi. BOSSKHAN sikudanganyi, wacha arudi tuone.
guest yangu na watu wengine tofauti.
Alikuwa anataka kushine jina langu kwa giza. Unajua nimeitwa nikaambiwa wewe enda kwa BOSSKHAN, nikasema ah, BOSSKHAN tena kuna nini? Nikakuja.
Inasemekana mambo yalikuwa ni mengi.
Nijikute. Huyo angenipiga mapicha kama 50.
Nilishtuka. Nikasema nikakumbuka kwamba kuna kipindi ulikuja ukisema kwamba uliumia. Kumbe hicho kipindi eti yeye ndio amekutumia watu wa kutwange, wa kupepeta.
Wapi? Si mimi nimewapea picha ndio hii. Hata hiyo file nishai save Pastor Show. Just in case kuwaitokea nini, niko na hiyo evidence ili happen hapa na hawa ndo watu walinipiga. Yeye atoe watu wake wenye walimtumia picha zenye mimi niko nazo similar, aonyeshe ndio hawa walinionyesha picha, walifanya kazi yao.
Ndio.
Anionyeshe moja. Nitainua mikono basi nipige magoti. Huyo hana eni na hizo magari zake anasema ni magari. Akuja hapa awatolee logbook ya gari moja hivi. Logbook ya gari moja hivi.
Unamaanisha kwamba hiyo V8 amesema si ya kwake?
Atoe hata kama ni nini katululu, atoe logbook moja hivi. Gari ni logbook. Mi hata mi niko na TX hapa bro. Hapa chini sasa hivi yenye tunaongea hapa niko na C200. Sio gari yangu na siwezi claim ni gari yangu. Lakini ukiniona wewe utajuaje si yangu? Atoe logbook tuone. Muongo.
But
Hata anajua process ya kununua gari.
we ni kubaya. Hajarudi hivi.
Gari zangu. Gari zangu.
Hajarudi mpaka sasa hivi. Rish Kamunge ametoroka. Ngoja. Kwani IG si wanaweza kupiga? Ngoja nirudi huko. Ngoja nirudi huko. Mimi sinaga namba ya kupeana kwa mitandao huko.
Ati alitoa 5 million. Hajui tunajua alihongana pesa ngapi?
Ngoja nimpigie.
Mpaka kwa hiyo jaji tunajua alihongana pesa ngapi? Nilitoa 5 million.
Nampigia. Huyu hapa. Nampigia kwa upande wa IG.
Thank you Snow White.
Huyu ametoroka. Aibu imemshika.
Watu wakikunyamazia wachana na wao. Si eti hawajui kitu wanafanya, hawataki kukubodha. Ni venye tu si usema do not, usipige mtu ameanguka. Achana na yeye.
Hey! Joseph, tuma request tena. Joseph. Pole, nimeangusha watu kwa nani, kwa guest yangu kwa sababu ni wamekuja ni wengi. Yeyote ambaye anaitwa Joseph, naomba, nimeona message yako. Tafadhali kuja, chai moto. Ananiambia BOSSKHAN, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Rish Kamunge amekulana na bro yangu juu asaidiwe pesa yenye alilipa ya commission. Natuma request huoni. Nataka kucomfort niongee ukweli wa mambo yote. Please nipokee kwa hiyo guest yako. Uko wapi? Uko wapi jirani? Tuma request hapa. Kama wewe sijakuita jina, hauitwi hilo jina. Toka kwa guest yangu. Namtafuta, anaitwa Joseph Kisivuli.
Wanawake, angalia kama hapa. Tokeni kwa hii guest, haiwahusu. Mtoe mashavu. Hii biashara si ya kwenu. Kumbe Rish Kamunge lazima anapeana interview, anaonjesha. Unatumia akaunti gani wewe ambao unajiita Joseph? Alionja kijana wa wenyewe. Mimi naita Joseph, wanakuja watu wengine. Hivi nyinyi mnaelewa Kiswahili? Ngoja ni, unajua hawafurahigi mpaka wakanyage. Ngoja nikanyage one by one. Naita Joseph, wanakuja Suzi na kiatu chake cha mkopo. Joseph Kisivuli ndio nakuhitaji hapa. Huyu Suzi na kiatu chake cha Suzi. Suzi na viatu. Tafikiri umeachwa na Samiri. Boosting gloves za Mombasa za Anabenta alikuwa amevaa huko. Na mtafuta mtu mwingine, mimi unakuja mtu mwingine huko. Yusufu. Hivi we Joseph usijitokeze sasa. Nahitaji Joseph peke yake hapa. Atuambie namna bro yake alikulwa. Yusufu ni eh? Babake Yusufu, eh? Babake Yusufu tena. Unajua sometimes tunakunywa chai ya juu na huku comment section mko kwenye habari yenu sielewi. Babake Yusufu ni nani hapa? Joseph mtakatifu baba ya Yesu. Kumbe ndio mnamaanisha hivyo. Sihitaji mtu kwa hii guest ambaye hahusiki. Usitume request kama hahusiki. Meanwhile, tukimsubiri Joseph, Keti amesema kwamba mapenzi yake na Peter Kioi yamesharudi huko, hawezi kurudi kwa Peter Kioi. Alichokipitia hawezi kutamani mwanamke mwingine kukipitia. Kwa hiyo sasa basi tuendelee kumwombea kwa Mungu, Mungu amletee mwanaume mwenye baraka kwenye maisha yake, na anamwomba Mungu Roho Mtakatifu amwingie Peter Kioi, aachilie vitu vyake. Keti anahitaji vitu vyake na Peter Kioi amevishikilia. Na akatuwekea nyimbo ambayo umesikia kwamba ameishi na mtu na mtu si binadamu, ni msukule. Alikuwa kila nyama usiku akimnyonya damu. Sio maneno yake. Mambo ni mengi. Okay. TWD, mambo ni mengi hapa. Ngoja ni mambo ni mengi. Unajua nani ametoroka? Rish Kamunge ametoroka.
Nijua hana anything, mimi nakwambia. Huo mwanamke angenishikisha ingekuwa kwanza ingekuwa habari TikTok mzima.
Ametoroka. Na amefunga, amempeleka kotini by the way, amenusha document ambazo amemshtaki Peter Kioi. Peter Kioi naye ni nani? Ameenda katukana ule nani? Nani huyo? Huyo wakili huyo ametusiwa vibaya mno. Wewe Terry, naomba ujitambulishe kabla usikuje na kumute. Terry, jitambulishe kwanza kabla ya kuendelea. Huwa sipendi watu hapa, sio sehemu utakuja tu mute usikilize. Unanisikiza mimi ni redio. Ukiona mtu amepanda hapa juu ina maana amequalify, hiyo ni kizungu. Ana visa na kila kitu. Sasa wewe umekuja umemute. Haya, shuka, nenda kalime. So kuna kesi inaendelea ambayo ni ya Peter Kioi kotini, yeye na Rish Kamunge. Sasa Peter Kioi naye ni nani? Ameenda amemfuata huyo lawyer, akamtusi matusi ya kila aina, akimwambia yeye ni MVP, wakutane kotini kiumane kuumana. Sasa sijui itakavyokuwa. Meanwhile, na kuna kesi nyingine inakuja kutokea benki ya Equity. Baada nasikia jina lao wamenifuata mimi chini ya maji, baada ya jina lao kuchafuliwa na Peter Kioi kuniuliza unamjua, mimi nikamruka nikasema simjui, ndio nani?
Ai.
Ungejua nilivyoruka kiyesu Yesu. Yaani wewe wanakuja kukuuliza, tunajua Peter Kioi ni rafiki yako na nikaambia ndo nani?
Hey.
Emu repeat again. Simjui.
Hata mimi siwezi kubali.
Niliruka wakaniambia mbona unabisha na tunakuona kwenye video? Nikaambia wewe ni photocopy, watu ni wengi hapa kwa internet. Simjui. Simjui mimi.
Mimi wasinijaribu, nitazima hiyo simu.
Sasa eti wanatafuta eti kuna nini kama ni Loitoktok, nasema inaitwa Loitoktok, sijui ni wapi huko. Branch ndo inamtafuta Peter Kioi. So Peter Kioi naye alichokifanya sasa ni mjanja. Ameenda kwa wale mabloga wote ambao walipost hiyo kitu ya Equity Bank, akawafuata chini ya maji, ikiwemo Ankush na wengine, akiwaomba wafute hiyo kitu. Wengine wamefuta, wengine wamebakisha. Sasa TWD, na wewe ni rafiki yako Peter Kioi, kwa nini usimwambie kwamba kuna vitu vya kuongea kwa internet na vitu vingine si vya kuongea ikiwa ni uongo?
Boss, trust me, juzi nimeongea na Peter for 45 minutes. Nikamwambia bro, unaenda wrong.
Joseph.
Hapo umekosea, unakosea, unakosea. Nilibonga naye sana sana. Na hata nikakuja nikamwambia kama umeshakosana na Kate, rudishia usitoka kwa hiyo nyumba kama mwanaume. Toka tu na tunguo twako.
Ndio.
Kitu yoyote mwanamke anakuchangia ati wewe umetoa 20, yeye akatoa shilingi. Hiyo kitu ni ya mwanamke, toka.
Haya. Joseph.
Nishamwambia hivyo. Juzi tu nimemwambia kama Kate anasema vitu ni zake, ondokea, wachana na hizo vitu.
Hey, boss vipi?
TV, kila kitu, toka tu.
I know.
Wacha kisirani mingi. That is what I told him.
Sasa akitoka hapo kwa Kate ambapo ndo yuko sasa hivi, unafikiri ataenda wapi?
Before Kate si alikuwa na survive.
Ana survive wapi? Una uhakika? Hebu mniache tufocus kwanza. Joseph, ujumbe ni wa kwako ule
Niwache mimi.
Hey, boss.
nimeuona.
Boss Khan vipi?
Poa sana, karibu sana client, jisikie uko nyumbani.
Niko salama nashukuru na niko na huru kabisa, asante kwa hii nafasi. Nimekutafuta, nimetuma request sijaona mpaka nikaenda IG ndio umeniona.
Ndo nimeona huku kwamba umefunguka mambo mengi. Asante sana kwa kuja, makofi yako haya.
Nimekuja, asante sana.
Si ni vizuri tukakuona, tukaona kama Roho Mtakatifu. Pokea upako wa Bwana. Nimekutumia video.
Asante, ndio hiyo nimechukua.
Save, asante. Kuja big screen kidogo, malaika wakuone. Asante Mungu.
Asante. Sasa niko na kitu nilikuwa nataka kuhusisha na niseme na niongee initoke.
Kabisa.
Rish, kuna kitu alifanya kwa familia yetu na mimi sitaficha.
Pole sana jirani.
Ni wale watu huwa tunataka tusaidie. Unajua ukiwa na watu siblings unawasaidia kufanya vitu fulani, waende mahali wafanye kitu, lazima ujitolee.
Ndio.
Rish, kuna ndugu yangu mdogo ambaye tunakuanga naye nyumbani, alikuwa afaa aende kazi.
Ndio.
Nyumbani wazazi wako nyumbani wanafanya shughuli zao, mi niko Nairobi.
Ndio.
Ikafika mahali alikuwa amepata, sijui waliconnect aje na Rish mpaka wakapatana online, sijui nini juu ya story ya kazi.
Mambo ya kujitafuta kama vijana. Ndio.
Mambo ya kujitafuta.
Ndio.
Sijui walipatana aje, akasema yeye amepata kazi, amepata mtu anataka kumpeleka kazi.
Ndio.
Hiyo mambo ya kutisha commission na pesa na nini, tukamuuliza unataka kwenda kazi wapi? Akasema nataka kwenda kazi Germany ya caregiving. Aya, tukamuuliza wanaitisha commission ya pesa ngapi ama ni nini wanaitisha? Akasema bora uko na ID, uko na passport, uko na good conduct na uko na medical.
Funguka.
Hizo zote tukalipa, tukamtuma pesa.
Ndio.
Kufika commission, kazi alikuwa anaenda kufanya caregiving Germany ilikuwa alipwe salary ya 120K. But before ende commission ilikuwa 230.
Ndio.
Sisi tukafanya venye tungeweza, juu tunajua kila mtu familia unatakianga mtu maisha mazuri.
Kweli.
Tukaenda tukafanya 1 2 3 nyumbani mpaka tukauza shamba mbele ya Mungu.
What? Mkauza shamba.
Shamba ikauzwa, tupate hiyo pesa ya commission na kila kitu.
Mungu wangu. Pole sana. Ehe.
Ikapeanwa, tukapata 200.
Ehe.
Ikatumwa. Evidence yote iko, venye sina namba yako nitakutumia nikishamaliza kuongea.
Haina shida.
Ikauzwa. Ikapeana commission, wakatuma kwa Rish kwa hiyo account yake.
Ndio.
After kesi ikatokea kotini, mara ya kwanza visa imetokea imechelewa, sijui sijastampiwa, sijafanya nini, nafaa enda naenda mwezi fulani. That was last year mwezi wa 8.
Ndio. Thank you.
Wakasema commission imetumwa, haijatumwa, tukatuma. Sijui nini inahitajika kusign letter, sijui offer letter ya kazi, sijui nini imetumwa, tukafanya hizo kila kitu.
Ndio.
After kesi kutokea, Rish kupatana na wale clients walikuwa committed kwake.
Ehe.
One of them was my brother, the small brother.
Ndio.
Kuna place inaitwa ABC Westlands. Sijui kama mtu anajua ABC Westlands.
Napajua client, funguka, napajua.
Rish calls my brother, anamwambia I want to have a meeting with you. Wakaenda wakapata ABC Java House, wakapatana, wakakunywa chai na kofi, wakaanza kuongea.
Ehe.
Because case yetu ilikuwa tusha file already, because after tupate news ile kitu ilifanyika tukaanza kufile case.
Kabisa.
Wakapatana na brother yangu. Sijui venye Rish alimuingiza box aje, wakaanza kuongea story.
Ya mapenzi.
Rish akampeleka kwa nyumba Gachie. Akampeleka kwa nyumba Gachie.
Ndio.
Ongea.
They had their time. Sijui bro wangu anifichangi kitu.
Najua.
They had their time.
Ehe.
Vitu walifanya sijui kama bro alikorogewa ama nini. From there bro akakuja akaanza kusema hii kazi siendi na staki, wacha nifanye vitu nataka na maisha yangu, mmenisaidia mahali mmefikia.
Utamu alimlipa kupitia utamu kumrubuni. Ehe.
Sijui what happened there.
Ndio.
Pole pole kuchunguza pole pole, cause I know I take responsibility of my sibling.
Your family. Yes.
Kuchunguza pole pole na sikumwambia hata niliachana tu na kuangalia simu. Zile vitu alikuwa ameongea na Rish. Rish alimpeleka
Ehe.
vitu alifanya with another person, they were three.
Mama.
They were three.
Funguka client, funguka. Threesome.
Gachie apartments. From ABC to Gachie si mbali, it's within Westlands Road.
Ndio. Ndio.
Vitu walifanya ndio kuconvince brother yangu to drop hiyo kesi
Ehe.
because of what we had already paid for. Nataka kama Rish anajiamini akuje hapa ani face face to face na ni aseme kama ni uongo kitu nasema, na kama hakufanyia brother yangu shit, ndio hiyo kesi yenye tulikuwa tumefile itoke juu ya pesa tulikuwa tumelipa ya commission na hizo vitu zote muondokee.
Wow. Na hiyo wait, wait kidogo. Hiyo kesi ndugu yako alikwenda akaitoa polisi, ali withdraw.
Kama the main sole witness yeye ndio tunalalamikia yeye, kama amesema haiko utafanya nini, na yeye ndio the sole witness tuko na yeye.
Baada ya kuingizwa mahali hapaeleweki wakiwa watatu.
Watu watatu,
Mwanaume mmoja, wanawake wawili, au wanaume wawili, mwanamke mmoja.
mwanamke mmoja, wanaume wawili.
Mtume Muhammad, simama.
Wawili.
Threesome, one time. Ehe.
And I want her to come here aseme kama it's the lie, juu anadanganyia watu vitu hapa, vitu amefanya zinaumiza watu wengi, wengine tumenyamaza mpaka inafanya tuongee.
Ndio.
Anadanganya vitu mingi hapa mpaka inafanya wengine zinatuma roho, na venye tumepeleka kesi mingi mpaka inafaa tunatoboka, tunafaa tuongee sasa. Na si mimi peke yangu, kuna watu wengi.
Mumeuza mpaka land kwa sababu yake, na bado hajaishia hapo. Huo ni ubakaji. Rish Kamunge, wewe ni mwizi wa nyingi na wewe ni mbakaji.
Sijui, hatujui hata alifanyia nini kijana, hatujui ni nini ilifanyika. After ende waende kwa hiyo, waingie kwa hiyo room Gachie, sijui nini ilifanyika.
Hiyo ni vitu amwekea madawa, ni mchawi. Huwezi kuwa ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Sasa huyu kijana ambaye ni ndugu yako ako how old?
Ako 22 sahi.
Mtume, ni ubakaji, ni ubakaji.
Allahu Akbar.
Wallahu akbar, ni mbakaji huyu. Pole.
22, a small young person mwenye amepitia hizo vitu zote, you sacrifice for a person kwenda mahali ajenge maisha yake. We mwenyewe hata bado unang'ang'ana, lakini una sacrifice for the person who is behind you. At the end of the day anatumiwa na mwanamke mwenye ashafanya vitu anataka, anasema hata sijui ana threaten watu, tusinda kufanyia nini, fanya nini.
Very painful.
I'm ready.
By the way, tuliongea na yeye last time. Ile threat niwaambia afanya kitu nataka, mpaka sasa hajafanya kitu.
Hawezi sababu si una evidence already, umeshasema una evidence ya kila kitu.
Everything is on record.
Unitumie tu kidogo pale uliponitafuta pale, nitumie tu. Trust me.
Nitakutafuta sasa na kutumia immediately.
Nitumie nione, niangalie kwa macho. Yani watu wameuza.
Nakutumia. Na kama ako hapa asifanyie watu hivyo. Hiyo story ya yeye kwanza kuthreaten, nimekuwa tu live mpaka ianze. Hata akiambia Truth Watchdog sijui na anaweza amua sijui ufanyiwe kitu nataka sijui upotee. Angeanza na mimi mwenye tuko na yeye na kesi. Angeanza na mimi mwenye tuko na yeye na kesi.
Aache kumthreaten TWD, aanze na wewe sasa.
Aanze na mimi mwenye tuko naye na kesi. Asi threaten mwenye ako online anamwambia ati nitakufanyia upotee.
Ina maana watu wengi ambao
Unapotea nini? Nimenyanyasa watu mpaka familia zinalia. Machozi ya mzazi haiendangi bure. Kwanza mzazi amesacrifice juu ya mtoto, haiendangi.
alilala huko moja kwa moja au alirudi baada ya siku ngapi? Yaani sababu mpaka
Mtoto alipotea siku 4.
mama, nilijua tu, nilijua mwizi mkubwa alishika munge tapeli, mwizi wa nyege mbakaji.
Siku 4.
Ni siku 4.
Alitoka on Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Alikuja on Monday.
Amesha akili ameshaisafisha. Yaani kijana kitu, Mungu.
Kila kitu.
Haukaa, mambo ni mengi.
Kila kitu.
Oh, tutafanyaje dunia?
Bosi, wacha nikuje the other side nikutumie what I have. Then from there maybe.
Nitumie. Asante sana kwa kufunguka jirani.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Na hii chai nitaisimamia kesho, nitaisavu vizuri nikiwa na evidence za kutosha. Thank you, very important, very much. Very mindful. Thank you. Kizungu. TWD. Eh?
Haya, waliokuwa wanasema nadanganya wako wapi?
Eh?
Mimi nakwambia hizi video ni zaidi ya 10. Ni kwa heshima tu.
Sasa wana Rish Kamunge alitoroka guys. Ako hapa na Sudo. Ametoroka na hiyo nani yake. So unajua mimi nikikazania evidence. Ngoja jamani nitumie evidence za kutosha hapa, then hii chai nitaisavu kesho vizuri ikiwa na vitumbua na chapati. Mujiandae tu mapema. Sasa nani TW, wewe ambao unaelewa mambo ya hapa na pale kwa ground, unahisi ni vitu gani alifanyiwa kijana ambavyo wanaume wawili na mwanamke mmoja wamejifungia mahali? Kijana ameuza land ili kwenda Germany, amerudi amesafisha kila kitu kwa ubongo, akili yake haipo tena na ame withdraw hii kesi. Ni kitu gani alifanyiwa?
Ule labda hata ali nini nyuma ule. Unajua mtu mwenye anafanya hizi vitu na both gender, huwezi jua aliwafanyia nini.
Unamaanisha kwamba walimfanyia huyu kijana?
Oh, hebu uliza bro wake na utashtuka vitu utaona hapo.
Ndio maana unajua jamaa amekasirika sana.
Wewe utaona mi bro sipendi kudanganya. Na sipendi clout kabisa.
Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa bro.
Lakini BOSSKHAN na TWD, niwaulize swali.
Eh? Ehe.
Na huyo brother yake after kila kitu kufanyika, eh?
Ehe.
Hakuna mahali huyo brother yake amecomplain ama amefanya nini? Kwani kulienda aje? Juu siku 4, acha nikwambie, siku 4.
Akili ya, si unaambia kwamba alirudi akili yake imebadilika, mambo ya kwenda majuu hakuna tena, yani hafikiri, haoni tena, na akawabadilikia ndugu zake na kesi akaenda kutoa.
BOSSKHAN,
Eh?
from my own understanding, WD unaweza correct.
Ndio.
Number one, huu kijana alilawitiwa, Then wakamrekod huyo kijana, unaona, alafu akathreateniwa.
Aukani ukweli. Akaambia hapa ukisubutu tunakuanika mambo mengi, na kijana hataki kufunguka.
Yes.
Ndio maana brother yake anasema hatujui ndugu yetu alifanyiwa kitu gani, au kafunguka kwa upana zaidi. Funguka.
Baada ya kufanyiwa hivyo akarekodiwa, akaambiwa sasa ukiongea tunafanya nini? Tuna release hizi video.
Now I get.
Wakamblackmail kijana, akaenda AWOL, akaenda tu akasema anyamazie, hataki story. BOSSKHAN, venye huyu Jose ameongea, umeona the guy is also in pain, like inamuuma.
Ameongea kwa yes, yeah.
Buda, watu wanauza mashamba alafu mnakula pesa za watu hapa nje kama sweet. Kuna watu wanafaa wapigwe tu marisasi pale Uhuru Park, hii story yao iishi.
Yeah.
That is so wrong, man.
Wow.
Wameuza shamba, pesa imekuliwa, akalawitiwa, akarekodiwa, sasa anawekewa wanted, anathreateniwa tena. Man, it's so wrong. So wrong.
Ngoja niongeze vitamini, naona hapa nimeshachanganyikiwa already. Na mnachokisema jicho langu la mbali linaonyesha kabisa ni ukweli, kwa sababu hata ndugu yake aliopanda hapa, nikimtazama ndevu zinavyomcheza, kipara kinawakawaka hivi, anaongea kwa uchungu, anaongea kwa kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wake. Anakuambia bro, majirani, sijui ndugu yangu alifanyiwa kitu gani. Ah,
Ndio ile siku nilikuwa nakwambia BOSSKHAN, hao watu wa Tiro, whatever these guys are doing for people behind the scenes are so despicable, so gross, like so weird stuff, I tell you.
ni balaa.
Then threats, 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 threats. Watu wanakapitia kwa mkono ya mama celebrities au whatever, wanapitia vitu mingi sana.
Mimi naye nilikuwa rada, lazima nichukue evidence. Ngoja nitumie evidence za kutosha. Rish Kamunge, huyu kijana kweli nani huyu jamaa kweli alibakwa, sababu hawezi kuambia hata ndugu yao what's going on. Na safari ya Germany hataki tena, amesahau kwamba ndugu zao wamesafa mpaka wameuza hiyo land, anaenda withdraw case. Mpaka leo ndugu hawajui ni kitu gani Rish Kamunge alifanya. Kumbe aliingia na wanaume wawili na yeye mwenyewe watatu, wamekaa na kijana wa wenyewe.